Movie inaanza. Mama mkwe amekuja nyumbani kwa mwanaye wa kiume, mzazi wa kiume huyu. Binti anatoka ndani mbio mbio, anakuja kufungua mlango, anaenda kumlaki mamake mkwe. Ukiona mama mkwe amekuja kwenye nyumba ya mwanaye, binti anamlaki hivi, wanaelewana, picha linaanza. Hiyo movie utaipenda hakika. Nikwambie, nimefanya movie kali sana mwaka huu, hii inayokuletea pia iandike na utaikumbuka, ni miongoni mwa movie kali zinazokuja. Fuatilia hiki kisa alafu utaniambia umejifunza nini. Naamini kuna kitu kikubwa sana unaenda kukichukua hapa. Tondoke kwenye huu mzigo sasa. Dude linaanza kama nilivyokwisha kukuambia, dude letu linaanza muda ambao mama mkwe amekuja kumtembelea mwanaye, yaani mama yako amekuja kutembea nyumbani kwako, wewe unaishi na mkeo. Sasa alivyofika mama akaenda kupokelewa na binti ambaye ndo mkwewe kwa furaha, alimlaki, wanapendana. Inaonekana kabisa ni familia fulani ambayo upendo umetaradadi, upendo ni mwingi. Sasa baada ya mama mkwe kupokelewa humu ndani, binti akamuita dada yake, yani huyu aliolewa humu ndani akamuita dada yake. Baada ya kumuita dada yake, dada akaja kumsalimia mama yake mkwe. Ni familia ambazo zinaonekana zina upendo wa hali ya juu sana. Kiukweli kiwango cha upendo kiko juu kwa kiasi kikubwa sana. Mama mkwe kapikiwa chakula kizuri, watu wako mezani wanakula, mahaba ni tele sana yeye na mumewe. Lakini mwamba akaondoka na mkewe kwenda supermarket. Akiwa yuko supermarket, kuna bidada mmoja amewaona afu amenyata, amekimbia, anawajua, akaanza kuwachungulia huku ananunua vitu, bidada naye ananunua huku anawachungulia. Kuna nini kinaendelea? Ni mchepuko wa mumewe ama? Bidada mara anazunguka, wakagumiana. He, wewe upo? E, nakuona bado upo. Upo? E, nipo. Kwani vipi? Wakaongea ongea pale, ni kama watu wanaofahamiana, ikawa imeishia hapo. Sio mchepuko wa mumewe itakuwa. Bidada amemaliza shopping, amerudi mpaka nyumbani. Sasa yule aliyeonana na bidada akiwa supermarket amerudi geto, anakuja kumwambia mwenzie, hauwezi ukaamini, leo nimekutana naye tena. Mbaya zaidi ni kwamba ana furaha, anafurahi kwenye ndoa yake, anatabasamu. Hakika sitoliacha hili tabasamu liendelee. Huyu ni nani na kwa nini anataka asiliache tabasamu hata likaendelea? Bidada leo akiwa amekaa hapa sitting room, simu yake inaita. Alivyoipokea simu ni yule shoga yake ndo anampigia simu, anamwambia vitu havielewi kabisa. Bidada ikabidi ampigie simu dada yake amwambie aje kwanza, kuna jambo walizungumze, maana kuna kitu kama hakiko sawa. Sasa dada yake alivyokuja, wakaingia jikoni, wakawa wanazungumza, wasijue mama mkwe ametoka chumbani naye yuko sitting room, ana uwezo wa kuzisikia sauti zinazozungumza huko jikoni. Mama mwenye nyumba, yani binti ambaye ameolewa humu ndani, akaanza kumwambia dada yake, huwezi amini, nimekutana na yule mpuuzi, eti ananipigia simu ananiambia atapiga simu awaambie kuwa mimi eti nilitoa kizazi toka nikiwa shule nasoma, kwa hapa nilipo sina kizazi, muda wote tunahangaika kutafuta mtoto, nidanganya toto tu, mimi kizazi sina, nilitoa. Sasa mama hakusikia stori ilipoanzia. Mama akaikuta stori pale inasema atawaambia kila kitu kuwa nilitoa kizazi wakati nasoma, kwa hiyo sina uwezo wa kumpatia mume wangu mtoto. Mama ndo stori tu aloisikia, hajui stori ilianzia wapi. Mama akaona nimesikia kitu gani? Hawa wanazungumza wasijue bi mkubwa amesikia, bi mkubwa akapitiliza, akaiacha stori inaendelea. Mama akaanza kusema huyu mtoto anaongea kitu gani? Kwa kumbe huyu mtoto kwa kipindi chote miaka yote hana uwezo wa kupata mtoto na mwanangu, na anakaa anatumia pesa za mwanangu, anahangaika hospitali wanabadilisha, miaka 5 kwenye hii ndoa mtoto hajapatikana. Na huyu binti ni mbaya. Mama alitulia, alitulia, alitulia haswa. Dada yake akawa anaondoka nyumbani, akamuaga mama mkwe, akaondoka asijue mama mkwe ana jambo rohoni. Mama mkwe akamuita mwanaye wakae wazungumze, ana jambo anataka wazungumze. Ikabidi mwamba aje akae na bi mkubwa wake na wazungumze, waone ni jambo gani na kuna nini mama unachohitaji tuzungumze, na kama kuna namna inatakiwa kisoviwe basi kisoviwe. Mchizi akasogea mpaka hapa akakaa. Bi mkubwa akaanza kumwambia vipi hivi maendeleo ya nyie kupata mtoto yamefikia wapi mpaka sasa hivi? Naona bado ni kimya. Mchizi anamwambia bi mkubwa wake kuwa tumejaribu kwenda kwa madaktari tofauti tofauti na wamesema mimi niko sawa na mke wangu yuko sawa, kwa ni swala tu la muda.
Mama akasema, vipi kama ukija kugundua kuwa madaktari wanakuongopea? Sio swala la muda kama namna unavyofikiria. Mchizi akamuuliza bi mkubwa, unamaanisha nini? Mbona kama sijakuelewa? Sio swala la muda kama ninavyofikiria, itakuwa ni nini? Mimi najua tu ni swala la muda, wote sisi tuko sawa na si daktari mmoja, ni madaktari wengi. Mama akamwambia, siku ukija kugundua kama sio swala la muda, kuna kitu kinaendelea, sijui utaichukuliaje. Mwamba akamwambia mama, haiko hivyo unavyofikiria mama, sisi tuko sawa, mimi naamini tuendelee kumuomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa tu, ni swala tu wakati wake ukifika, kila jambo kwa wakati wake. Mama akabaki anagunaguna. Bidada ameshika Biblia, alivyovaa unamuona ni mtakatifu, mtu wa Mungu. Huyu ndio alokutana na yule dada supermarket siku ile. Anamwambia shoga yake, kiukweli hii nimedhamiria na ninaivalia njuga, sitoacha akapata furaha, sitoacha afurahi kwenye ndoa yake. Yaani yeye afurahi kila sehemu tu, ina maana mafanikio ameumbiwa yeye. Naenda huko huko, nitaenda kusema kila kitu na nitasema ukweli, ni lazima nitamuumbua, labda akubali kukiri. Mlango unagongwa, mama mkwe anaenda kufungua mlango, anaingia hamfahamu, ila akajitambulisha ni rafiki yake na huyu mama mwenye nyumba wa humu ndani. Ehe, nini kinachoendelea? Binti anasema vipi, ameshawaambia ukweli nini kinachoendelea au bado mpaka sasa hivi anaendelea kuwaongopea? Mama anajiuliza amesema ukweli kuhusu nini? Binti akamwambia mama, kwani huyu mwanao kamuoa huyu mwanamke kwa muda gani? Miaka 5 sasa, miaka 5. Kwani hujiulizi kwa nini huyu mwanamke ashike ujauzito? Mama anasema unamaanisha nini? Namaanisha hivi, huyu binti ametoa mimba akiwa shule na alitoa mimba nyingi na sio mimba moja. Ikafikia wakati ikalazimika atolewe kizazi kwa sababu ile mimba ilitaka kumuua, kwa hiyo hana kizazi. Oya, bi mkubwa alisikia ile story siku ile wakiwa wanazungumza, leo anakuja kuambiwa. Mama anasema una uhakika binti? Binti anasema nina uhakika, mimi hapa, muite aje akatae mbele yangu, na kama utamwambia hii story akakataa, basi ebu niiteni mimi nije niwe shahidi, nitoe ushahidi juu ya hilo, niko tayari. Namba yangu ya simu hii hapa, mwambieni hii story. Akikataa niitwe nije kuwa shahidi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuja kuongopa zaidi. Kama mtumishi wa Mungu nimekuja kuwasanua ili msiendelee kukaa kwenye dimbwi la uongo kwa muda mrefu. Sasa leo mama amepata na shahidi kabisa, sikumwambia mwanaye. Akamuita binti akamwambia njoo hapa tukae tuzungumze. Binti anamuona mama ametulia kiasi kwamba mpaka anapata wasiwasi, kwa sababu hakuwahi kuzoea kumuona mama yake mkwe anatulia kwa kiasi hiki ambacho mama ametulia. Binti akataka kusikia ajue ni nini kilichojaza moyo wa mama mkwe. Mama mkwe akaanza kufunguka, anamwambia binti, kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini lakini umetuficha kwa muda mrefu sana? Binti anasema nimekuficha, sijaelewa. Nawafanyia kitu gani mamangu? Kwani kuna kitu nimefanya? Bwana we, likatajwa jina la yule binti ambaye alikuja na akaacha namba yake ya simu. Binti akashtuka akasema, hey, amewaambia alichowaambia sio kweli, mumpuuze. Mama akasema, oh, kumbe kuna kitu tulikuwa tunapaswa kuambiwa na ni cha kupuuza, si ndio? Hebu tuambie we mwenyewe ikoje hii story yote ili tujue tunaipuuza vipi? Binti anasema, mama, kila ulichoambiwa ni uongo. Yule binti ana jealous tu na mimi, lakini ulichosikia ni uongo na msimwamini. Mama anasema tusimwamini vipi? Miaka 5. Kwa kumbe we mtoto unazunguka kwa madaktari tofauti tofauti na mwanangu, unamzunguka mwanangu anashindwa kujua tatizo linalokusumbua, mnaambiana ni swala la muda tu, wote mko salama. Kumbe unajijua hauna kizazi, umetoa kizazi zamani toka upo shule unasoma, au unadhani siri ingefichwa hii tusingeijua? Binti we ni mbaya, ni mbaya. Nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakujali, lakini kiukweli kwa hiki ulichokifanya binti umenitoka moyoni. Dada anashangaa, ameshikwa na butwa, macho yanamtoka, ni kama stori inaongeleka haijui. Sasa sijui nini kinachoendelea. Yule dada anajuana naye na ameacha namba na anasema aitwe amsute. Huyu anakataa, hajatoa mimba, kizazi anacho na vinavyoongeleka ni uongo. Binti tena anasema kabisa, Mungu wangu, Mungu anisamee, vitu mnavyoongea ni vya uongo, mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Mama hebu kaa kimya, hujawahi kufanya nini? Yaani umetoa upo ulipo hauna kizazi, unasema eti umefanya nini? Binti, kwa nini unakuwa mbaya kiasi hiki? Sikia, naomba ufunguke ukweli, useme ukweli, tujue tunafanya nini. Usitaki kuchezea kama watoto wadogo. Mama kainuka akatembea. Binti yupo kwenye kipindi ambacho sasa nini kitatukua, nini kitakachomsaidia?
Hii familia tayari inaamini maneno ya yule dada. Mimi na wewe tunaotizama movie hatujui ukweli ni upi, nani anayeongea ukweli. Maana hii dude lilipo hapa ni kwamba mpaka mimi mwenyewe naona kabisa linaanza kuchochea moto. Mwamba anakuja anashindwa kulala, anamwamsha mwanamke, hey, amka. Mwanamke anaamka, hey, mume wangu vipi kwani? Kuna nini? Anasema kuna nini? Haujui kama rafiki yako amekuja hapa na tumeshajua kila kitu? Akaambiwa na wewe umeambiwa, puuza ulichoambiwa ni uongo. Anasema nipuuze nilichoambiwa ni uongo? Wewe unaweza kupuuza? Miaka 5 nahangaika kutafuta mtoto, kumbe wewe mwanamke ushatoa kizazi hauna, tunazunguka. Kwani unakuwa mbaya kiasi hiki? Binti anakataa, mume wangu usitaki kunituhumu kwa ajili ya maneno ya watu tu. Yaani mtu baki anakuja kukuambia stori, unamsikiliza yeye kuliko kunisikiliza mimi mkeo. Mimi si ndo mkeo? Anachokiongea ni uongo, yule mtu ni mbaya, anakuja tu kunipakazia ubaya. Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho, anachokisema ni uongo mume wangu. Swala la kutokupata mtoto ni swala la muda. Mwanaume katembea kaona unanichanganya. Kukakucha, binti akaitwa aje kama shahidi amsute huyu bidada. Kizazi kipo alikitoa. Binti akaja huku ameishika Biblia mkononi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kusema uongo mwiko, sitaki kuikosa pepo kwa sababu ya kusema uongo. Hebu waambie ukweli. Kwani unaendelea kuwadanganya? Kwani unaendelea kuwafanyia hivyo? Waambie ukweli, nimezungumza na mumeo na nimemwambia useme ukweli, atakusamehe. Kila kitu kitakuwa sawa. Mtatafuta hata mtoto wa kurithi tu, mtachukua mtoto ambaye sio wa kwenu, mtapandikiza mbegu vyovyote vile mtakavyofanya, mtapata mtoto, atakusamehe. Funguka tusema ukweli. Kwani unafanya hivyo? Mbele ya mama mkwe na mumewe, yule kamsuta kamwambia kizazi hana na ni shahidi na anajuana. Na kweli binti anajuana naye na anasema ni rafiki yake. Sasa kama rafiki yake watoka shule wanasoma, anasema alitoa uzazi akiwa shule, alitoa kizazi. Unakataaje? Wewe uliokutana naye ukubwani utampinga rafiki wa zamani? Mwamba akamwambia binti, hebu niambie, madokta ulikuwa unawaonga nini wale waliokuwa wanasema uko sawa? Niambie ulikuwa unawaonga nini? Ulikuwa unawapa pesa? Oh, lakini pesa ningejua. Ulikuwa manake walikuwa wanakupiga mshono, si ndio? Ulikuwa unatatuliwa mshono ili mradi ionekane. Binti akaona, Mungu wangu, mbona unaenda mbali? Jamaa akamwambia, nisikilize. Mbali na kuenda ni mbali zaidi. Sikia, naomba ukusanye kila kitu ambacho ni cha kwako humo ndani. Naomba utoke, uondoke, uniachie nyumba yangu, uniache na maisha yangu. Binti akamwambia, hii ni nyumba yetu, hii ni nyumba yetu na mimi siwezi kuondoka nyumbani kwangu. Naondokaje nyumbani kwangu, naenda wapi? Kweli? Yaani niondoke nyumbani kwangu mimi naondoka naenda wapi? Naenda kwa nani? Siwezi kuondoka nyumbani kwangu. Na kwa nini niondoke nyumbani kwangu? Jamaa akamwambia, naondoka. Nikirudi nisije nikakukuta huko humu ndani. Binti ikabidi aondoke aje nyumbani kwao sasa, kwa mama yake na dada yake, awambie sakasaka linaloendelea huko, maana huko ni mtafute mtafute mtu unashikiwa mabegi muda wote unatimuliwa. Ni uongo, binti anasema huyu mtu anakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Mama anasema ili tatizo ni kubwa mwanangu, ni kubwa, ni kubwa, tena ni kubwa haswa. Ni lazima tuangalie namna gani tunatuliza akili chini kwenye kulitatua, kwa sababu hii changamoto itatusumbua. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akaambiwa stori kama hii asielewe namna miaka 5 mnatafuta mtoto hajapatikana. Dada anasema lakini mama ni uongo. Kwa nini vinaongeleka vitu vya uongo afu unaona unataka kusapoti? Mama anasema mimi sio kwamba na support kitu gani, lakini si unaona changamoto iliyokuwepo hapa ni pagumu. Msaada ni upi? Mama akasema kama vipi, labda kwa kuwa wanakufukuza fungasha vilago vyako rudi hapa kwenu. Binti akasema pale ni kwangu, siwezi kuondoka kwangu, niende wapi? Bado narudi nyumbani kwangu. Kamwaga dada yake, kateleza, karudi nyumbani kwake. Sasa anafika nyumbani, anagonga geti linachelewa kufunguliwa. Anakuja kufungua geti mlinzi, binti anashangaa, mabegi yake ya nguo, pochi, mikoba na vidude vya poda vyote viko hapa. Yaani ile makeup kit yote imetiwa kwenye begi, kuda dadeki, unaondoka. Hapa sisi na wewe tushamalizana. Kwa kuwa umekuwa muongo kwa muda mrefu, hii ndo mshahara wa mtu muongo. Ukificha maradhi kifo kinakukumbua. Binti ushaumbuka, toka, ondoka. Mlinzi, beba mabegi utoe nje. Binti akamwambia, we ukithubutu kubeba mabegi yangu hivi unanijua vizuri au unanisikia? Ikawa ngumu binti kutoka. Binti akaona amezuiliwa kuingia ndani, akampigia simu mama yake akamwambia ametolewa mabegi nje, anafukuzwa. Muda si mrefu geti linagongwa. Ulivyofunguliwa mlango, mama kaja. Kwa hiyo hapa kuna wamama wawili, kuna mama wa mwanamke na mama wa mwanaume. Mama wa mwanamke anafika anasema, eti begi lako liko nje, nani kalitoa nje? Mamangu mkwe. Analitoa kama nani? Akamwita, wewe shangingi, kwa nini umelitoa begi la mwanangu nje?
Yaani we kama nani? Yaani unakuja kwenye nyumba ya mwanao alafu unakuja kuwaletea fujo wenye nyumba, si ndio? Unajiona nani? Ni nyumba ya mtoto wangu, na we beba mtoto wako ondoka. Na akamwambia we, hii nyumba pia ni nyumba ya mtoto wangu, wewe tena kaa kimya, usinizuie. Unanizuia kitu gani? Yaani huyu mshenzi mpuzi mmoja huyu anakutoa nje ya nyumba yako, naona kaona wewe mwanamke hana adabu. Kwa wewe mwanamke kumbe umekosa vitu vya kung'ang'ania, unakuja kumtoa mwanangu kwenye nyumba yake ili ung'ang'anie hapa. Huna adabu wewe. Nilikuwa nakuheshimu lakini kumbe hujiheshimu. Sasa sikiza nikwambie, mimi nikiwepo hapa mwanangu anaingia ndani na uwezo wa kumzuia hauna. Baba walishikana shikana hapa, mwisho wa siku mambo yalikuwa mengi, ikabidi vitu virudishwe ndani. Alafu mama akaondoka akamwambia mlinzi, ikitokea mwanangu hayupo, ametolewa nje ya hili geti, una kitu cha kunieleza. Mama akatembea, binti akabaki anapambana na hii familia yake, anaingiza vitu vyake ndani, ni kwa utata sana. Binti vitu vikarudi ndani. Leo ikashindikana kumtimua humu ndani. Sasa baada ya zoezi la kumtimua mwanamke humu ndani kushindikana, mwanaume akawa hamzungumzishi mwanamke kabisa chochote, na hata mwanaume akiongeleshwa na mkewe hajibu chochote, zaidi anakuwa mkali. Binti anamwambia, lakini mume wangu, hebu tuzungumze, kwa nini lakini hautaki kunisikia? Naambia oh, naona uko tayari kusema ukweli. Kama utakubali kusema ukweli, akaa hapa uniambie ukweli. Ehe, nini ilikuwaje? Kwa nini hauna kizazi? Mwanamke akisema ni uongo, mwanaume anasusa, anaondoka, anaona kabisa bado unaendelea kuniongopea. Kwa kuwa mwanamke aliusimamia msimamo wake na akasema kizazi anacho hajawahi kukitoa kama namna ilivyozungumzika, mwanaume akafungasha tena mabegi ya mwanamke, anamwambia mwanamke atoke kwenye nyumba yake aondoke. Mwanamke akasema hii nyumba pia na mimi ni ya kwangu, siwezi kuondoka kabisa kwangu, niende wapi? Yaani naondoka kwangu naenda wapi? Maisha haya, mambo yote tuliopitia, heka heka zote tulizopitia, maisha yote tuliopitia, leo tumetengeneza ufalme afu nataka uniondoe. Naondokaje kwenye ufalme ambao mimi pia ni malkia? Siwezi kuondoka. Mlinzi akaitwa akaambiwa amtoe nje. Binti akamwambia ole wake, uje uniguse, uje uniguse uone. Mungu saidia, dada yake sijui alikuwa wapi, akaja. Dada alivyokuja kesi ilikuwa ngumu, mwamba kumfukuza mkewe akashindwa, akaondoka akamwambia mlinzi, nikirudi nikamkuta huyu mwanamke yuko humu ndani, kazi hauna. Mlinzi anachanganyikiwa, sasa mimi nahusika vipi na mambo yenu? We mwenye mke umeshindwa kumtoa, unaniambia mimi nimfukuze? Na mfukuzaje wakati mimi mwenyewe pia huyu ni bosi wangu? Bidada akamwambia mlinzi, sikia mlinzi, huyu amepagawa, kaambiwa maneno na mtu, anasikiliza maneno ya kuambiwa dhidi ya mkewe, hataki kumsikiliza mkewe. Mlinzi akasema unasemaje? Yaani kwa kumbe hataki kumsikiliza mkewe, anasikiliza maneno ya mtu. Sasa sijui utamtoa nje au kama mimi sifanyi hivyo vitu bwana. Kumbe bosi amefanya vitu vyenyewe vya kitoto. Binti anamshawishi ndugu yake, kama vipi, kama hapa pamekuwa pamoto, ni bora tu aondoke nyumbani, asiendelee kuforce hapa kwenye ndoa, kwa sababu hii ndoa ni kama haimtaki. Lakini binti anasema siwezi kunyanyua mguu wangu, mimi niko hapa mpaka tone la mwisho, napambania haki yangu. Mwamba akampigia simu yule bidada kumwambia imekuwaje, mbona huyu anakataa bado, anasema uzazi anao. Binti anasema ni king'ang'anizi tu, anang'ang'ana na anataka aendelee kuwashawishi, lakini ukweli ni kwamba huyo uzazi hana. Leo mwanamke akawa anajisikia vibaya sana, anajisikia mchovu, anajisikia kama ana homa. Akamwomba mume wake ampitishe hospitali. Baada ya kumpitisha hospitali, amwache aendelee na shughuli zake. Mwanaume akamwambia umechanganyikiwa, nani? Siendi uelekeo wa hiyo hospitali ilipo. Mwanaume kateleza. Binti ameondoka mwenyewe mpaka hospitali. Alipofika hospitali, leo anapitiliza kuja kwa mama yake mzazi, anamwambia mama, Mungu huyu ni Mungu wa kila mtu. Mama, nimeenda hospitali, nimepimwa, nina mimba. Mama, mimi ni mjamzito, nina mimba. Mama alifurahi, binti alifurahi, maana sekeseke linaloendelea ndani, huyu hana kizazi na hawezi kabisa kushika mtoto, sasa ni mjamzito, itakuwaje? Watamwambia nini? Binti akarudi nyumbani, ana majibu vipimo alivyotoa kwa daktari, anamwambia mumewe, mume wangu, na jambo natamani tuzungumze. Mume wangu, vipimo hivi hapa vinaonesha mimi ni mjamzito, nina mimba. Nilivyoenda hospitali leo nilipokuwa najisikia vibaya, nimeambiwa mimi nina mimba. Mwanaume akamwambia wewe, yani sasa hivi umeamua kuja na drama mpya. Baada ya kuona tunakutimua humu ndani, unakuja na drama mpya, unatuambia eti una mimba. Mimba ipi?
Kwa umeenda na dokta tena mmetengeneza mazingzong mazingzong, mje mtuambie hapa kuna mimba ili tuanze kupambana tena na mimba, afu ikifika miezi 9 uende ukanunue kitoto tuletee humu ndani, si ndio? Sisi sio wajinga, achana na mimi. Mwanaume kateleza. Mwanamke akarudi nyumbani kwao, anamwambia mama, mimi sielewi mwanaume ana shida gani. Eti namwambia, ananiambia eti natengeneza feki, mimba feki, hii mimba mimi sina mimba. Mama anasema sasa tutafanyaje? Kama unaona vitu vinashindikana mwanangu, rudi hapa. We binti kuambiwa rudi hapa, hataki kuelewa kabisa. Zaidi kilichotokea, familia ikabidi zikutane, yaani mama yake binti na dada yake waongozane waende kule wakayazungumze. Walivyofika wakaanza kuzungumza, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Mama anasema binti yangu ana mimba jamani, ni mjamzito huyu, na maneno mlioyasikia ni ya uongo, si unaona yamethibitishwa ni ya uongo. Mama mkwe anasema nisikilize, msitufanye sisi kama wajinga. Drama ya kwanza imeshtukiwa, hii familia mnakuja tena na drama ya pili. Kwa hiyo mnataka sisi tuamini ana mimba ili alee mimba feki hapa, alafu baada ya hapo aende anunue kitoto cha mtu aje atuletee humu ndani atuambie amezaa, si ndio? Binti anashangaa, Mungu wangu, nyie kwa nini hamtaki kuniamini? Baba, kilishindwa kueleweka hapa, watu wakaanza kutukanana, walianza kurushiana maneno mama kwa mama, zikataka kupigwa ngumi, kila mtu ikabidi amzuie mama wa mwenzie, atulie mama, kila mtu amzuie mama yake, huku anasema tondokeni na mtoto wenu, hatumtaki humu ndani, aondoke. Binti akasema sasa nisikilizeni mimi niwape maamuzi, nyie wote hapa mmekuja hapa ni kwangu mimi na mume wangu, hakuna mtu atakayethubutu kunitoa kwenye nyumba yangu. Anayejihisi anajiweza anaweza kunitoa kwenye nyumba yangu, aje aniguse anitoe. Binti kaondoka kaenda chumbani, mama na mama wakabaki wanataka kupigana hapa, ni maneno wanatiana michambo hapa, umetaka kutiana vidole hapa, unaona kesi imeshakuwa ngumu. Kila mtu akambeba mama yake wakaondoka. Lakini hii kesi ilipofikia, hii kesi imekuwa ngumu, na kadri siku zinavyozidi kwenda, binti amegoma aondoke humu ndani, mimba inazidi kukua, binti anaonekana anafanya drama, japo ni mimba kweli, si tunaiona ni mimba inakuwa. Yani huyo binti ukimtizama na kinachoendelea akiwa anaongea na familia yake, sio drama, ni mimba. Lakini kwa mume wake hajawahi kuiona hii ni mimba, anaona ni drama. Kuna tukio jipya linakuja, asipokuwa makini atapigwa na kitu kizito. Sasa leo mlinzi akajichanganya, bosi amerudi hapa nyumbani. Mlinzi akamwambia bosi, samahani, kuna kitu nilikuwa natamani nizungumze na wewe, walau nikushauri kidogo. Unajua bosi, nimesikia kuwa tifutifu linaloendelea kati yako wewe na mkeo hupo ndani ni kwa sababu ya kuna mtu alikuja akakupa maneno ukayamini maneno yake ukashindwa kumwamini mkeo. Bosi, unawezaje kuamini maneno ya mtu tu alokuja unashindwa kumwamini mkeo ambao umeishi naye miaka mingi? Bosi akamwambia, wewe unanishauri mimi? Ulishawahi kuoa? Ushawahi kuwa na mwanamke ukamweka ndani alafu ukaishi na mwanamke unanishauri nini? Mwamba anasema sijawahi kuoa hata dem sina. Sasa unawezaje kunishauri mimi? Mwamba alimfokea na akamwambia siku akirudia tena amefukuzwa kazi. Mlinzi akaona hapa nisijichanganye kesi za bosi, mimi naingilia, hebu ngoja nitulie nione mpaka watakavotoana nyongo. Mwanamke mimba inazidi kukua humu ndani, akawa anasikia maumivu. Kuna siku akasikia mtoto anacheza, mtoto anapiga piga mateke, akamshika mume wake mkono, akamweka kwenye ile mimba, akamwambia sikia mtoto anavyocheza mume wangu, sikia mtoto anavyocheza, mtoto cheza na baba, piga piga mateke baba asikie. Mwanaume akatoa mkono, hebu acha mambo yako ya kipumbavu, unaona mimi kama mjinga au unaletea komedi hapa eh? Unaletea nani hapa nini au unamicheka tu au puuzi nini? Eti mtoto cheza babako asikie. Wewe umechanganyikiwa. Hiyo drama mimi simo. Wewe nengeneka unavyonengeneka kwenye hiyo drama, mimi simo. Binti yule alokuja kuchochea maneno ya huyu alitoa kizazi, leo kaja tena. Anafika anajifanya blood of Jesus, blood of Jesus. Mungu, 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 Mungu. Kwa nini binti anaendelea kuongea uongo? Anasema binti, si useme ukweli. Hizi drama zote unazoendelea nazo hazitokusaidia kitu chochote. Unaona hizo mimba unazobeba, mimba bandia bandia hizo, ili wadanganye humu ndani, hazitokusaidia kitu chochote. Waambie ukweli, nimeshazungumza nao, wako tayari kukusamehe na kila kitu kiende sawa, kuliko kuendelea kufanya hiki unachokifanya. Binti akamwambia umechanganyikiwa, yaani wewe ni kichaa alafu ni mwenda wazimu. Mimi na binti akaona siwezi kubishana na mpumbavu kama huyu, akaondoka akaenda chumbani akawaacha, na akamwambia mama mkwe, sasa sikia mama mkwe, uendelea kumsikiliza huyu kadri unavyotaka kumsikiliza, msikilize mwanzo mpaka mwisho, alafu baada ya kumsikiliza hauna chochote cha kunifanya na hauna popote pa kunipeleka mimi, hapa ni kwangu zaidi, labda utaondoka wewe. Binti kaondoka kaenda chumbani. Hawamjui vizuri huyu, ni kwamba Hapa shughuli ipo. Mimba ilivyokuwa kubwa, mama yake na binti akajua labda haya mambo yameisha, kwa sababu si wanaona mimba inakuwa imekuwa kubwa, huenda yameisha. Aje wayazungumze kama wazazi, pale walipokosea waombane msamaha ili waendelee mbele, kwa sababu aliokuwa anawagombanisha ni mwanamke apati mimba, sasa hivi huyu hapo ana ujauzito mkubwa. Lakini mama wa mwanamke aliendelea kunyaliwa. Yaani huyu mama wa mwanaume alikuwa na mnyali, anamwambia mnachoendelea nacho, huo ukatuni mnaouleta hautafaulu humu ndani, na ni vyema ukamchukua mwanao akatoka humu ndani, kwa sababu hata siku moja hatutokuja kukubali upumbavu kama huyo. Alafu sisi tushamtoa kabisa kwenye mfumo, hatumfikirii wala hatuna mwanamke kama huyu. Sijui umenielewa. Walileteana maneno tena zikageuka dharau. Mama wa binti alichokisema kwa huyu mwanamke, alimwambia kamwambie mwanao, mimi sitokanyaga kwenye hii nyumba mpaka siku atakapokuja nyumbani kwangu kunipigia magoti analia, ndo mimi nitakuja kukanyaga kwenye hii nyumba, naondoka. Mama akasusa akaondoka, hata binti yake hakumwaga. Alafu akaja akamwambia binti yake mkubwa, hii kesi ya mdogo wako inanichanganya, inanivuruga, nimemwambia arudi aje hapa, hataki, anang'ang'ania kule. Sasa sikia, mimi sitokanyaga kwenye ile familia, sitoenda tena kwenye ile familia kwa ajili ya hii kesi mpaka wale wapuuzi waje wanipigie magoti wananiomba msamaha, sitokanyaga tena. Mwamba yupo nyumbani, mwanamke analia, kuna muda anahisi maumivu, anataka msaada, apelekwe hospitali. Binti anahisi kama wakati wa kujifungua umefika, anahisi kama ana uchungu, anaomba msaada, jamani, naombeni msaada, nasikia maumivu makali, nasikia kama uchungu, naombeni msaada, nipelekwe hospitali. Mama anasema we, kama unadhani bora uzae humu humu ndani tukuone una mimba kweli, yaani tukupeleke hospitali ili utuzidi akili, ile plani yako ya kutupa mtoto feki ikatimie. Hatufanyi ujinga kama huo. Mwanaume naye anasema bwana, acha kutupigia kelele basi, tuletee maigizo hapa bwana. Wewe unataka upeleke hospitali, kusipeleke hospitali vipi? Hebu nenda mwenyewe kama unaweza kwenda hospitali. Wewe unataka kuzaa? Si una mimba? Panda chumbani ukazae. Kwani wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuzalia nyumbani? Binti akasema sasa nisikilizeni niwaambie, sitoenda hospitali na asinipeleke mtu hospitali, ila chochote kitakachonikuta kibaya au mwanangu akipatwa na tatizo lolote, nyie wote wawili mmeisha, sitomwacha mtu salama kati yenu. Sijui nimeeleweka. Binti akapandisha ngazi, anaenda chumbani, maana anaona yeye mwenyewe pia hataki kwenda hospitali. Akampigia simu mama yake na dada yake kuwa waje wamsaidie kwa sababu hali yake imeshakuwa mbaya. Mama amefika naye akasema, sikilizeni niwaambie, mwanangu mmemletea heka heka na mmeshindwa hata kumsaidia kumpeleka hospitali, si ndio? Ikitokea mwanangu akapatwa na tatizo kwenye hili, hatobaki mtu salama, haki ya nani? Sio wewe wala sio mama yako. Mama akapitiliza akaenda chumbani. Binti bwana, wakati wa kujifungua umefika, analia anasema mama, mama, mama. Mama akamuita na dada yake, wanasaidiana tufanye kitu gani? Huku chini wanasikia tu kelele. Mwamba alikuwa anaenda kazini kwanza, ikabidi agairi kwenda kazini. Mwamba akaanza kuingia hofu kama kuna pressure, ubaridi unaingia, anaona mama vipi kama tunakaza roho alafu uje ukute kweli mtu anazaa. Mama anamwambia wewe tulia, hayo ni maigizo, wewe unapata tabu ya nini? Lakini wakaanza kupagawa walivyoona heka heka zimekuwa nyingi. Mama mkwe kashuka kaenda jikoni kachukua hiki, karudi juu kashuka kabeba hiki, wakaona afu huko juu anasikia sukuma, tulia tulia, acha kwanza usisukume, ngoja kwanza, ngoja. Sasa dada yake na huyu mwanamke anayejifungua huko ndani alisomea nursing, kwa hiyo ni nurse by professional. Yule ndo ikabidi aangalie namna gani anamsaidia ndugu yake ili ajifungue, kwa sababu ndugu yake alisema nisipelekwe hospitali, niache nizae hapa hapa. Sasa anazaa vipi? Binti ikabidi aangalie anasimamia vipi mchongo kuhakikisha anamsaidia ndugu yake anajifungua. Binti alipambana kufa na kupona. Sasa mwamba na yeye pressure ikaanza kumpanda, akaona hapa tushajichanganya, huyu mtu anazaa huko kweli. Ikabidi aanze kuwapigia madaktari wake, lakini madaktari hawapokei simu, wanasikia sukuma, haya ngoja ngoja, sasa sikia, vuta vuta pumzi. Mama huko anaomba sika la baba, baba, kitu kibaya chochote kisimtokee mwanangu, Yesu nisaidie, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Dada anamwambia sikiliza, niangalie mimi, tunahesabu 1, 2, 3, tukifika 3 nakwambia sukuma. Walivyohesabu mpaka 3, akamwambia ndugu yake asukume. Binti alisukuma, ikasikika sauti ya mtoto analia. Bwana we, hii sauti ya mtoto ikawachanganya mama na mwanaye huko chini. Mwanaume alitamani kujificha kwenye floor. Hivi ulishawahi kutamani ardhi ipasuke uingie ndani?
Mama alitamani ageuke awe mdogo kama kipiritoni, apotelee hapa ndani asionekane, ajifiche hata kwenye uvungu wa sofa asionekane. Lakini kila mtu anakuona. Mama alifumba macho akaona, nimefanya nini? Mchizi anamwambia mama, mama umeniponza mama. Mama tumefanya kitu gani? Anasikia huko, oh, asante Yesu, asante Mungu, asante Mungu umenisaidia. Mungu asante, mwanangu asipatwe na tatizo lolote. Kitoto kinalia, kitoto hiki hapa kimezaliwa. Walijua ni mimba feki, kumbe ni mimba ya ukweli. Na alikuwa anasema huyu ametolewa kizazi, yeye alikuwa ni nani? Na haya maneno aliyatoa wapi? Na ni kwa nini aliamua kuja kuongea vitu kama hivi vya uongo na unafiki na akapelekea mpaka watu wakagawanyika kiasi hiki? Sasa wataombana vipi msamaha ili hizi familia zirudi kuungana? Mama anarudi analia, anasema Mungu, Mungu, kweli ni Mungu wa kila mtu. Mungu ni wa mtu mwenye haki. Mungu hajawahi kumwacha kabisa mwenye haki akadhalilika. Kweli Mungu. Mama alilia kinoma, anasema vipi kama mwanangu angepatwa na matatizo? Wakati namuona mama analia nikajua yule binti labda aliukata, lakini binti hajafariki, ila mama alikuwa analia, anasema vipi kama yule mwanangu angepatwa na tatizo? Vipi kama tusingeenda pale, yule mtoto huenda angekufa pale. Ila wana uchungu, wana maumivu na ile familia. Japo ni familia ambazo wameoleana, lakini wamepata maumivu makali kutoka kwa hii familia kwa sababu imefanya vitu vibaya, imefanya ukatili mbaya. Mama na mwanae wanashindwa waongee nini. Wanatamani wakamwangalia mtoto, hauwezi kwenda kumwangalia mtoto, unatamani umsogelee mtoto, huwezi. Yani unabaki tu unakaa kwenye makochi, unalala kwenye makochi, hata chumbani unashindwa kusogea. Mwamba anamwambia mama, mama tunafanya nini? Mama anamwambia yani, hebu yani nilikuwa Mwamba anamwambia mama, unataka unishauri nini? Mama unataka unishauri nini? Wewe ndio uliokuja hapa ukaanza kunishauri vitu. Nilikuwa naishi na mke wangu vizuri, nilikuwa na ndoa yangu tunaishi kwa amani. Miaka 5 yote tumehangaika tunatafuta mtoto kwa amani vizuri bila kelele yoyote. Wewe ndio uliokuja hapa ukaanza kuniletea ushauri, umenipa maushauri yako, nimeanza kuyafanyia kazi, mwisho wa siku kilichotokea ni nini? Sasa hivi tena unataka unishauri? Hebu tumia ushauri wako wewe mwenyewe bwana, mimi ushauri wako siutaki kabisa bwana. Mwamba akainuka, akateleza, akamwacha bi mkubwa. Sasa bi mkubwa akajiona mwenye hatia kubwa kwa sababu yeye ndo amekuja kuvuruga kila kitu na yeye ndo alikuwa anadharau kuliko hata mwanaume. Akaenda kupiga magoti, anamuomba huyu mama msamaha. Mama alisema, takuja kuja kunipigia magoti mnaniomba msamaha. Kweli mama ameenda anamuomba msamaha mkubwa mwenzake. Anasema sisi ndo wakubwa, wale ni watoto. Sisi ndo tuna uwezo wa kuwapatanisha wale na kulimaliza hili. Naomba nikuombe msamaha wa mtu mzima mwenzangu. Mimi nilikuwa mtu mzima kisheti, nikashindwa kujiheshimu, nikayafanya ya kuyafanya nisijue. Nisimalize maneno, leo limenikuta jambo. Sijui nafanya kitu gani, naona aibu mtu mzima mie, ni stili nisidhalilike. Ulimwengu unaanza kunizomea. Mama akamwambia, ndo unaliona hilo? Mtu mzima hovyo, kumbe unajiona sasa hivi hufai, huna maana. Shubamiti, mimi msamaha nautumia. Kiukweli msamaha unaotaka nikupe ninautumia na nina kazi nao. Uko bize kweli, huo msamaha kukupa wewe kwa sasa hivi itakuwa ngumu, maana huna fadhili. Wewe ni kama mbuzi tu, huna fadhila. Hebu ondoka, toka ofisini kwangu tena, toka, hebu ondoka bwana. Unakaa unaniambia lakini najua naondoka. Hebu kaa ufikirie, ukirudisha nafsi nyuma, naomba unisamehe. Kaondoka. Mama akasema, wapuuzi nyie, niliwalilia nikawaomba sana msamaha, mkanichukulia mimi baridi, alafu sasa hivi mnasemaje? Mwamba analia, hana amani. Mama akimsogelea kumwongelesha Mwamba anakuwa mkali, anamfokea bi mkubwa. Bi mkubwa mwenyewe analia. Yaani sasa humu ndani ni kulia, kila mtu analia upande wake. Mwamba akikaa sebuleni analia, mama anaenda chumbani analia. Hakuna anayemsogelea yule binti, kila mtu anamuogopa yule binti na wanajiuliza wataanzia wapi. Mwamba akanyenyua simu akampigia yule mpuuzi aliyoleta maneno ya uongo. Anamwambia, mbona ulitudanganya? Mbona ulitutumia? Ukatuambia hana kizazi, mbona amezaa? Ulisema hashiki mimba, mbona ameishika na amezaa mbele yetu, hata sio hospitali. Akamwambia, wewe umechanganyikiwa bwana, mwanaume mpumbavu wewe. Yaani mimi mwanamke nakuzidi akili, naingia kwenye akili yako, ufahamu wako na kuteka akili na kufanya unaanza kumchukia mkeo. Wewe si ni mwanaume wa hovyo, humpendi mkeo bwana, usitaki kunipigia mimi kelele. We mwenyewe nilikwambia na ukaamua kunisikiliza, ukaamua kuniamini mimi na ukaanza kumzingua mkeo, ukaanza kumtimua mkeo. Huo ni ushamba wako. Ukaambia wewe ni mpuuzi, akamwambia mpuuzi mwenyewe. Usingekuwa mpuuzi usingenisikiliza mimi. Je, unamsikiliza mtu baki mbele ya mkeo? Mkeo anakuambia hutaki kumuelewa, unanielewa mimi? Wewe si ni mjinga tu. Mwamba akaona kuda dadeki.
Huyu mpuuzi alikuwa anajiona anatupa maneno ya Mungu hapa, kumbe hili ni mbwa, hili kumbe nini, shenzi kabisa. Sasa ngoja nikupe story nini kilichosababisha mpaka bidada akamfanyia ule ubaya mwenzie, akaenda kumwongelea maneno ya uongo kiasi kile. Iko hivi, miaka kadhaa iliyopita nyuma, hao mabinti walikuwa ni wanachuo. Huyu binti pamoja na yule ni classmate wake, wamesoma chuo kimoja kabisa, na hostel walikuwa wanashare hostel, ila huyu alikuwa kahaba, alikuwa anaingiza wanaume. Sasa mbaya zaidi, kwenye kile chumba anachotumia wote, yeye ndo anaingiza wanaume humo humo, ananyanduliwa. Binti anakuja anamkuta huyu mwanaume akamaindi, akamwambia hivi, inawezekanaje humu ndani tunaishi wangapi? Kwa nini unaingiza mwanaume humu? Kwa unaingiza mwanaume humu ili sisi tuonekane hapa sisi ni makahaba, si ndio? Unapishanisha tu wanaume humu ndani. Hiki kitanda si tunalala sisi wote, mnafanya vitu vyako vya ajabu na unajua kabisa watu tumekuja kusoma hapa. Nisikilize nikwambie, iwe mara ya mwisho, na ninakuonya iwe mara ya mwisho. Ukirudia tena nitakuripoti na nitakushtaki na hapa patakushinda, utaondoka. Sijui kama umenielewa. Acha mambo ya kipuuzi, unafanya vitu vya kijinga kabisa. Unaingiza wanaume, siuende huko kwa wanaume mpaka uingize humu ndani. Binti alimind kinoma, akateleza. Hakusikia siku nyingine tena kaingiza wanaume. Binti akaenda akamripoti binti, na alivyomripoti watu wa hosteli ambao ndo wamiliki wa hizi hosteli wakamtimua huyu kwa sababu anawaletea changamoto wenzake, anafanya vitu ambavyo kibinadamu haviko sawa. Unataka kufanya ukahaba, nenda sehemu za kufanyia ukahaba, unaleta ndani wakati unaishi na wenzako, si jambo zuri. Binti akatimuliwa na akaona sio kesi, mimi naenda kutafuta sehemu ambapo nitakuwepo, vitu vyangu vikae hapa, nitakuja kuvichukua. Mwanaume wake akamwambia tuondoke geto baby, usiwaze. Anaondoka naye geto, kumbe huyu mwanaume mwenyewe ni muuni tu. Kachukua wauni wenzake, wakakutana machizi 70, bwana binti akapigwa mtungo. Oya, watu walikula, piga mtungo, oya watu walikula kama binti wabuza tu, yani mambo alikuwa ni mengi. Yani kama dada wa Yombo tu, yani kama Yoyombo tu, yani ngoma ilivyopigwa. Ilipigwa binti toka siku hiyo anasema yule mpuuzi alinifanya nikaenda kupitia changamoto kama za binti wa Yombo, kuda dadeki. Yani yule mpuuzi akanifanya mimi niende nikawekewe ngoma ya mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kauta, kuda dadeki. Siwezi kumwacha awe na amani, siwezi kumwacha awe na furaha. Kwa sababu yake mimi nikaacha chuo, nikaharibikiwa kila kitu, mpaka kwenye maisha sina furaha, sina mtu yote wa kunisaidia, napagawa, sina kitu chochote, sina pesa, sina nini, nimekwama. Yeye ana maisha mazuri, amepata kazi, ana mume, ana furaha. Ningemwachaje aendelee kuwa na furaha? Kumbe ilikuwa ni wivu. Unakanywa juu ya tabia zako mbaya, baadaye yakikukuta mambo unaanza kulaumu watu. Sasa hivi ukishapitia shida unaanza kuona watu ndo waliokusababishia shida, kumbe tamaa. Wakati wa kufanya hili wewe unakurupuka na hili, alafu baadaye unataka tena uanze kutupa ubaya. Mwamba anaanza kupiga magoti, anaomba msamaha. Baba Mwamba ni anaomba msamaha, watu wanaingia ndani wanafunga mlango, anafukuzwa, analala getini. Sasa mama anazungumza na binti yake, anamwambia itakuwaje? Mwamba anaomba msamaha huyu, tunafanyaje? Binti anasema mimi siwezi kumsamehe, sitaki kumsamehe kabisa, achana naye kabisa, anakuja kuomba msamaha kivipi? Huo msamaha mimi utanisaidia kitu gani? Mwamba hatoki getini, amekuwa kama mlinzi wa getini ukweni hapa muda wote. Akipita huyu anamwomba msamaha, ingia naye ndani, beki tatu anafunga mlango asije akaingia ndani, maana ameambiwa huyo mtu abaki huko nje. Familia ikakaa kikao kujadili hili swala wanalifanyaje, kwa sababu huyu mbaba ana siku ya tatu aondoki kwao, analala getini kama mlinzi muda wote, anaomba tu aingie ndani. Wanafanyaje? Anaomba msamaha muda wote, analia hapa. Sisi tunafanyaje? Lakini huyu mtoto mbona anataka kutuchanganya? Binti akamwambia ndugu yake, ni vyema umsamehe, msamehe tu, mtu anakosea, bora umsamehe. Binti anasema mimi siwezi kumsamehe, so, kwa leo nifanyia nimsamehe, mimi sina roho hiyo ya kumsamehe. Basi akamwambia basi kama vipi, mpe talaka tu, achane naye. Binti akasema we koma, hicho kinywa chako kikome, usije ukarudia, mimi siwezi kumpa talaka mme wangu. Mama akasema mbona sasa tena hatukuelewi, kumsamehe huwezi, kumpa talaka, ah bwana unatuchanganya. Binti, hebu kafungue mlango bwana, hebu fungue hilo geti, huyo mtu aingie ndani. Likafunguliwa geti, mwamba aje apambanie tu nafasi yake, kwa sababu hawamuelewi huyu binti. Kumpa talaka hataki, kumsamehe analinga. Ah bwana, mama kaona sisi tukae kimya, tuache waombane msamaha wenyewe. Jamaa linaomba msamaha kweli, linatia huruma. Familia iko pembeni tu inaangaliana kudadadeki. Fanya maamuzi mwenyewe, maisha ni yako, wewe shughulika na yako, tuache sisi tusije ukatusumbua hapa.
Tukawa tunaingilia kati mambo, kumbe wewe mwenyewe kilopapo hapa. Baadaye tukaja kuumbuka. Mama hakutaka kabisa kuumbuka. Jamaa ameomba msamaha, omba msamaha familia. Mama ana roho ndogo sana huyo, akaambia bwana wewe kunjua tu, mambo yasiwe mengi. He, binti kakunjua bwana, likapiga magoti hapa yakakumbatiana analia. Mama akasema mapenzi jamani, mapenzi. Ala, mapenzi shikamoo. Kudadeki, ukisikia mapenzi usiyaongelee ndo hii. Yamesharudiana tena, haya yamesharudiana. Mama akaplay kabisa nyimbo ya mbona wamerudiana ya Fina. Naona kabisa mstem kanchanganya hapa. Na huu ukawa mwisho wa mzigo wetu. Yani mwisho wa matatizo, tuombane msamaha, tusameheane. Usiponisamehe hapa, unataka ukanisamehe nikifa au unataka uende ukanisamehe huko motoni au peponi? Tusameheane hapa hapa. Hakuna kosa lisilosameheka. Umekosewa, samehe. Mumeo kakurupuka huko kakuletea mitoto, ipokee, samehe, kwa sababu mitoto itakuwa na yenyewe, itatoka nyumbani. Na wewe nao umekurupuka huko, usamehewe. Au mnasemaje wanangu? Mwisho wa mzigo wetu ndio huu, na kiukweli mzigo ulikuwa umenyoka na ni wa moto kinoma noma. Akili za kuambiwa changanya na zako. Bye bye. Hii ni Movie Bank One, tukutane Movie Time TZ. Ukitoka huku unahamia kule. Kuna mtu anasema kumbe Movie Time TZ pia ni kwetu. Ndio, ulikuwa hujui na kusanua hilo.